Mchezo wa tatu wa robo fainali wa kombe la shirikisho la soka nchini kati ya Azam FC na Ndanda FC unaotarajiwa kufanyika Aprili 5 kwenye uwanja wa Azam ulioko Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas ameelezea kufanyika kwa michezo miwili wakati Azam wakivaana na Ndanda FC, mabingwa watetezi Yanga watakuwa na kibarua na Tanzania Prisons, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Aprili 22, 2017 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Alfred Lucas amesema kuwa washindi wa kila mchezo watasonga mbele kwenye raundi ya 8 ambayo ni nusu fainali kuungana na timu ambazo zimeshatangulia Mbao FC na Simba.
Nusu tuseme robo fainali ya tatu ya kombe la Azam Sports Federation Cup itaendelea Aprili 5. Kwa siku hiyo kutakuwa na mchezo kati ya Azam na Ndanda saa 1 jioni kwenye uwanja wa Azam kule Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na mchezo mwingine utakuwa ni Aprili 22 utakutanisha Yanga na Tanzania Prisons. Mchezo huo wa Yanga utafanyika uwanja wa Taifa saa 10 jioni. Lakini kwa nini mbali? Hii ni kwa sababu ya kutokuogopa kuingilia ratiba katikati ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Mbao FC ya Mwanza ilifanikiwa kutinga hatua hiyo baada ya kuifunga Kagera Sugar kwa jumla ya mabao 2-1 katika mchezo wa robo fainali ya kwanza uliofanyika kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera Machi 18 mwaka huu, huku vinara wa ligi kuu ya Tanzania Bara Simba wao wakishinda dhidi ya Madini FC ya Arusha kwa jumla ya bao 1-0 katika mchezo wa robo fainali ya pili uliofanyika Machi 19 mwaka 2017 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Katika hatua nyingine, mwamuzi mwanadada Jonesia Rukyaa ambaye amechezesha mechi ya kirafiki baina ya Serengeti Boys na Burundi ametangazwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa ndiye mwamuzi wa mchezo kati ya Yanga na Azam FC Jumamosi ya wiki hii katika mchezo unaotarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amehakikishia Channel 10 kuelekea mchezo huo kwa kusema kuwa mwamuzi huyo atachezesha mchezo huo ambao umekuwa na joto kwa mashabiki mbalimbali kutokana na timu kuwa na upinzani mkubwa. Lucas amesema kwa kama TFF wamejipanga vyema ili kuhakikisha mchezo huo pia unafanyika vizuri bila mizengwe yeyote.